Umeona yale wamesema ni yale kabisa inaguza kubadilisha maisha ya watu wa West Pokot. Tofauti yetu na wale watu wa kuzimia ni hii, ni kwa sababu sisi tunataka kujenga uchumi na tunataka kujenga kutoka chini kwenda juu. Wale ndugu zetu wengine wanataka kubadilisha katiba. Sisi nia yetu ni kwamba sasa ile pesa ya kusaidia mwananchi wa kawaida haita nani amekanyaga waya? Okay, asante sana. Sisi tunasema ya kwamba nia yetu ni kuleta pesa, sio kupatia mabwenyenye na makampuni kubwa. Ni iletwe hapa mashinani, isaidie ile wale watu wanafanya mining hapa, saidie wale mama mboga. Ndio ule mama mboga aliongea hapa, waweze wakahakikisha biashara yao ya mboga imeenda mbele. Saidie mambo ya maziwa. Nisikia mzee Kenneth akiongea kuhusu dairy, na yeye tulikuwa, nakumbuka last time tulikuweka yeye kwa dairy board, alikuwa kwa dairy board. Na yeye unaona ile information ako nayo, hiyo ndio tunataka sisi kujenga, kubadilisha mambo ya pyrethrum, kuhakikisha kwamba mifugo yetu inatusaidia kuleta pesa na kuhakikisha kwamba livestock yetu imenawiri na inapata bei, kuhakikisha kwamba mazao yetu yametoka kutoka nyumbani ifike katika market, kuhakikisha ya kwamba mahindi yenye inapandwa mpaka huko Alale inaleta bei ya maana kwa mwananchi wa kawaida. That is our objective. Sisi umesikia watu wa boda boda hapa, umesikia watu wa matatu, hao watu wote tunataka sisi sasa, baada ya uchaguzi, baada ya tarehe 9 mwezi wa 8, na wakati William Ruto atakapoinua Biblia na amesema amekuwa rais, tulete pesa hapa, turudi tena kwa kikao kama hii na tuseme pesa kiasi hii kwa West Pokot imewekwa kwa sekta hii, pesa kiasi hii imewekwa kwa sekta hii, ili tuweze tukapeleka West Pokot mbele na Kenya yetu iende mbele. Insecurity kwa Kenya haitamalizwa kwa kutumia nguvu ya kiaskari. Insecurity, kitu ya kwanza ni kuwa na Marshall Plan ya maendeleo. Sisi tumeketi chini na tulikaa na tukaongea na naibu wa rais na viongozi wote wa West Pokot, Elgeyo Marakwet na kwenda hata Baringo. Tukasema tunataka kitu inaitwa a Marshall Plan ya kujenga Kerio Valley Region. Tunajua tuna watoto wetu ambao wako katika uwizi ya ng'ombe, wako kwa Elgeyo Marakwet, wako West Pokot, wako Turkana, wako Baringo, wako Samburu, wako Laikipia. Mtu asikudanganye Bwana Spika ati mtu mwizi wa ng'ombe ni mtu Pokot. Hapana, wako kwa jamii zote na ni wahalifu. Lakini kwa nini waingie katika hiyo uhalifu? Kwa sababu wamewachwa. Ile maendeleo ingefanywa kwa Kerio Valley Region kwa miaka 60 tumekuwa nazo haijafanywa. Tunataka Tiaty constituency for example kwa Baringo County ambayo ni constituency size yake ni kama Elgeyo Marakwet kuongeza nusu. Tunataka hiyo constituency ipewe bilioni ya pesa, tufungue mabarabara, mashule, tufungue makanisa, tufungue mabarabara mpaka hiyo area iweze watoto wetu wote waende shule. Those are the things we want to do. Lakini kuna watu wengine wakati sasa wamekosa network, wameshaisha kabisa, imekuwa kama ile kamisi imesahaulika. Ya? Sasa kwa sababu hakuna kitu ingine wanaweza fanya kwa siasa, wanakimbilia propaganda. Nia yao ni kusema ati unajua William Ruto akikuwa president West Pokot itafanya operation. Saa hizi operation inaendelea Marakwet. Saa hizi operation inaendelea West Pokot. Saa hizi operation inaendelea Laikipia. Kama wao wako ndani na wanasema wako ndani ya Uhuru na Raila, kwa nini wasiende kusimamisha hiyo operation kama hiyo ni baya?